Habari ya wakati huu, mtu wa Mungu. Leo nataka tuongee kirafiki kabisa. Lengo ni kutaka kujuzana na kufahamishana yale mengi yanayoendelea juu ya mustakabali wa maisha ya mwanadamu. Leo nitapita kwenye eneo hili nikisema kwamba kwa nini tunapenda sana kujadili watu. Hii ni hoja ya wengi na ni maswali ya wengi ambao wamekuwa wakipata ukakasi na utata kwamba hawa watu wanachokisema huku ni kweli, wanachokihubiri huku ni kweli, lakini kwa nini wamediri sana na kukosoa watu, kushambulia watu? Yaani mtu akikosea tu hiki kidogo, mara kainuka kasema hili, mara anakosoa hiki. Sasa leo nataka nikujibu ni kwa nini tunakosoa watu. Ni kwa nini tunasema mabaya yanayofanywa na watu. Ni kwa nini tuna muda mwingi sana wa kuonyesha ubaya wa mtu. Nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Kabla sijaenda kwenye maandiko, naomba nitoe maelekezo kama ifuatavyo. Kimsingi ujue kabisa kwamba sisi kila tunachokifanya mwongozo wetu ni hii, ni Biblia. Yaani kila tunachokifanya mwongozo wetu mkuu ni Biblia. Yaani hakuna tunachokifanya kwa shauku zetu au kwa kukurupuka kwetu au kwa mihemko yetu. Kama ni mihemko na misukumo, basi ni misukumo ambayo mwongozo wetu mkuu ni Biblia. Ni kitabu hiki cha Biblia. Kwa hiyo sio mihemko ya koo zetu, mwongozo mkuu kutoka kwenye Biblia takatifu. Lakini ni kwa nini nimeanza na hilo eneo? Nikwambie kitu kimoja kwamba tunapenda kujadili habari za watu wengine, tumekuwa tukikosoa watu wengine, tumekuwa tukisema mabaya ya watu wengine. Sasa tumekuwa tukikutana na kauli nyingi za kwamba hubiri Injili, hubiri Injili, acha kuongelea makosa ya watu. Hubiri neno la Mungu, acha kuongelea makosa ya watu, acha kuongelea maisha ya watu. Yaani haya ndo majibu na ndo hoja ambazo tumekuwa tukikutana nazo sana hata kwenye komenti zetu, kwamba mnaacha kuhubiri Injili, mnahubiri makosa ya watu. Mnaacha kuhubiri Injili, mnahubiri watu. Usichokijua niki, nimeshawahi kusema na leo nakirudia tena kwamba hii Biblia kimekuwa ni kitabu chenye uzito na chenye heshima kwa sababu kimesema habari za watu, kimeongelea habari za watu mbaya na njema. Yaani kimeongelea mambo mazuri yaliyofanywa na watu na kimeongelea mambo mabaya yaliyofanywa na watu. Kimeitwa Biblia, kitabu cha maneno ya Mungu. Haijakuwa Biblia kwa sababu iliongelea maneno yenye kuwafurahisha watu tu. Haijakuwa Biblia kwa sababu ilisifia watu tu. Imekuwa Biblia kwa sababu ya ukamilifu wake, ni kwa sababu ya upana wake. Kwenye hii Biblia tunayoisoma imezungumza habari za watu njema na mbaya. Hii Biblia hii kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo unaongelea maisha ya watu. Ila nakushangaa sana wewe Ambaye ukimkuta mtu anamkosoa mwingine unasema unaacha kuhubiri Injili, unahubiri maisha ya watu. Huyu anahubiri Biblia bado, anahubiri Injili bado, hajatoka kwenye Biblia. Tunazungumza Ibrahimu ni mtu, tunazungumza Isaka ni mtu, tunazungumza Yakobo ni watu. Tunajadili habari za Musa na wana wa Israeli za kina Farao walio wabaya, bado tunajadili watu. Na kushangaa sana mwenzangu na mimi ambaye leo ukisikia tunaongea ubaya wa mtu unasema tumeacha neno la Mungu, tunaanza kuhubiri watu. Wakina Musa sio watu, Ibrahimu sio mtu, Isaka sio mtu. Je, tunachojadili? Hatujadili watu. Tunajifunza kwa Isaka, tunajifunza kwa Yakobo, tunajifunza kwa Ibrahimu, tunajifunza kwa Daudi, sio watu. Iweje leo tunaposema mabaya ya huyu mtu naambia unajadili watu? Kitu gani ambacho akikufanyika pasipo watu? Ni nini unachokijua wewe ambacho hakikufanywa na watu? Nikupe pole sana. Huwa wakati mwingine sikulaumu kwa sababu iko jamii iliyokutazamisha hivyo, waliokuaminisha kwamba kuongelea uovu wa mtu ni kukosa hekima, kusema mabaya ya mtu ni kukosa hekima. Lakini tunasahau kwamba hii Biblia ndio iliyosema yote hayo. Biblia ndio iliyosema yote hayo. Naomba nisome maandiko kidogo. Nianze na kitabu cha Isaya. Nianze na kitabu cha Isaya ile 58. Isaya 58 mstari wa kwanza. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Isaya 58 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hii ni Biblia sasa. Sasa nakujibu, kwa nini naongelea ubaya wa wengine wanapofanya? Kwa nini naongelea makosa ya wengine? Nasimama na andiko hili lililoniasa kwamba nipige kelele kama tarumbeta, nisiache paza sauti yangu na kuwahubiri watu wa Mungu kosa lao. Kuwahubiri watu wa Mungu kosa lao. Kwa maana nisipofanya hayo, tafsiri yake ni kwamba niko kinyume na Mungu ninayehubiri habari zake. Nisiposema madhaifu ninayoyaona kwenye jamii yangu, nisiposema ubaya unaofanywa na watu nilio nao kwenye jamii yangu, nimeshindwa kuhubiri neno la Mungu. Kwa nafanya kama kutii agizo la kwamba usiache kupaza sauti yako kuwahubiri watu wangu kosa lao. Usiache kupaza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao. Sasa ndipo ukiinuka na kusema hadharani ubaya wa mtu, kosa la mtu, iko jamii uinuka na kusema umekosa hekima. Unaacha kuhubiri Injili, unaanza kuhubiri maisha ya watu. Wewe maisha ya watu yanakuhusu nini? Ndugu, yananihusu, kwa sababu Nisingependa uumie mwisho hali ya kuwa ulikuwa na nafasi ya kupona. Tunafanya kutimiza wajibu wetu kwako ili tuwe tumelitimiliza kusudi la Mungu ambalo alilitaka tulifanye kwalo. Acha tena tukapekue maandiko, tupekue maandiko, tusome tena Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 20. Tusome Timotheo wa kwanza sura 5 na ule mstari wa 20. Biblia inasema, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya watu wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kufanyeje? Kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Ndio maana tunataja watu kwa majina yao, tunataja watu kwa udhaifu wao, tunataja watu pamoja na yale walioyakosea kwenye jamii na yale waliyokosea mbele za Mungu. Lengo ni ili na wengine wenye vierementi, wenye vitabia vinavyofanana na watu wa namna hiyo waogope. Kwa nini? Wanajua tunachokifanya ni dhambi, ni chukizo mbele za Mungu. Ndio maana tunawakemea. Ndio maana tunasimama hadharani kusema ubaya wa watu, kusema makosa ya watu, kusema udhaifu wa watu, kusema kwamba hii sio Injili, sema hii sio haki, hili sio mapenzi ya Mungu, huu sio ukweli. Tunasema hadharani na kuwakemea hadharani ili na wengine waogope. Ni Biblia inasema, si maneno yetu, si mapenzi yetu, bali ni mapenzi ya Baba yetu aliye juu, aliyeniweka mimi na wewe tukawepo kwenye ulimwengu wake huu. Kwa hiyo yeye ndo ametaka tusiache kuonyana sisi kwa sisi. Yaani nisipokuonya wewe bado ukifa sitosherekea, nitalia. Na kuonya ili niepuke kulia, na kuonya ili niepuke kuumia, na kuonya ili usiumie, kwa maana furaha yako ni furaha yangu. Wewe ukifurahi mimi nitafurahi, wewe ukilia mimi nitalia. Yaani ni shetani tu, ni mashetani tu ambao ndio wanaoamini kwamba ukiumia wewe umeumia wewe. Lakini mtu mwenye utu, mtu mwenye uchu na ubinadamu, mtu mwenye ubinadamu sawasawa asingependa mwanadamu mwenzie aliye kwa namna yoyote ile. Ila mashetani tu ndo yanakuhusu nini wewe huyu akilia? Yanakuhusu nini wewe huyu akiumia? Kwani ni wewe sasa? Si ni yeye? Mimi nasema huyo ni mimi. Tulitoka kwa Mungu mmoja na tutarudi kwa Mungu mmoja. Sisi ni watoto wa Baba mmoja. Hivyo tukiwa tuko njiani tukisubiri wakati wa kurejea kwake, tuwe na namna nyingi sana za kukumbushana njia za sisi kurejea kwake yeye aliyetuweka kwenye ulimwengu huu. Nasema haya yote kwa sababu kumekuwa na kasumba sasa. Hata ukibuka mtandaoni ukakosoa udhaifu wote au ukakosoa uharibifu wowote ule unaoendelea kwenye jamii, ushambuliwa sana. Yana kuhusu nini? Yana kuhusu nini? Unaacha kuhubiri habari zako za Mungu, unaanza kuhubiri watu. Habari za Mungu unazotaka nihubiri, nitakuwa nikihubiri watu. Hizo habari za Mungu unazotaka nihubiri, jua nitasoma kitabu cha Mwanzo Ambako kule nitamkuta Ibrahim, nitamkuta Adamu, nitamkuta Isaka, nitamkuta Yakobo, nitakuta Nuhu, yani nitakuta watu. Yani nitakuwa nikisoma watu, nitakuwa nikisoma maisha ya watu. Kwa hiyo sitotoka kwa watu, sitotoka kwenye kuhubiri watu. Kwa ukisema nahubiri watu huku, hata huku nakotaka nirudi, ninarudi kwa watu. Sasa kipi bora, ni ubiri wa kina Ibrahimu ambao wewe mwenyewe huwajui, ni ubiri habari za kina Adam ambao wewe mwenyewe hujawahi kuwaona, nikuache wewe unakufa huku, afu unaniambia nikahubiri wa kina Adam, nikahubiri wa kina Ibrahim, nikahubiri wa kina Daudi. Nitakuwa nafanya nini hapo? Si nitakuwa najifurahisha mwenyewe. Kwa hiyo wewe, injili ni kile unachokiona wanajifurahisha wenyewe wengine, sio kile kinachoweza kukuokoa wewe. Labda nikwambie kitu. Maandiko yanasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Yaani injili, lengo la injili au nia ya injili ni kuleta ukombozi kwa wanadamu wote wenye mwili. Yaani ni kuleta ukombozi kwa watu wote. Ndio kazi ya injili. Kwa tunahubiri injili tukiwa tumelenga kuleta au kupeleka ukombozi kwa watu wote duniani. Hatuhubiri injili kwa ajili ya kikundi fulani cha watu fulani. Wala tuhubiri injili kwa sababu ya dini fulani, kwamba ya walokole, ya Wapentekosti, ya wa TAG, ya Free Pentecost, ya Roman Catholic, ya KKT, sijui ya Moravian, Baptist na madhehebu mengine kibao nayo yajua wewe. Hatuhubiri kwa sababu hiyo. Tunahubiri injili kama ndo njia pekee ya kuleta ukombozi kwa mwanadamu na kwa watu wote duniani kote. Hivyo tunachokisema lazima kiwe na ukombozi kwa watu wote. Tunapozungumza ubaya, tunajua ubaya utaasili mimi, utaasili wewe, utaasili kizazi chako, utaasili ndugu zako, utaasili hata watu ulio karibu nao. Kwa tunakuokoa uache ubaya huo ili uokoe hao watu ulio karibu nao, watoto wako, wazazi wako, jamii yako, kwa sababu kuna wakati katika udhaifu na katika mabaya unayoyafanya yatawakuta. Kuja kukwambia ubaya kwamba unachokifanya ni kibaya. Ndio maana tunakwambia madhara ya ubaya, kwa sababu tunajua ubaya hautokuasili wewe peke yako. Hata mimi nikinyamaza, nikisema nahubiri injili, nimeacha kunyamaza, kuna wakati huo ubaya utanifikia. Ukishanifikia sitokuwa na ujasiri wa kusema haya ninayosema. Kwa lazima nikuonye, nikukaripie, nikuambie kwamba unachokifanya ni kibaya na kina madhara. Naomba nipekue tena maandiko kidogo hapa. Pekue tena maandiko kidogo. Niende kwenye Timotheo wa pili hiyo hiyo. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4. Nipende kuanzia mstari wa kwanza. Timotheo anasema, ni maneno aliyokuwa akiagizwa Timotheo hapa. Anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiriwe neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Uwe tayari kwa wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Yaani niwe tayari kulihubiri neno la Mungu kwa nyakati nitakazoshambuliwa, kwamba hubiri injili, unaacha kuhubiri injili, unaanza kuhubiri watu. Niwe tayari kwa nyakati kama hizo. Niwe tayari. Hizo ni nyakati ambazo zinakuwa hazifai kwangu, kwa sababu ninapohubiri naamini naokoa, lakini nashambuliwa kana kwamba napotosha au naharibu. Sasa ile unakuwa ni wakati ambao kwangu hauvutii. Hey, hauvutii kwa sababu sipati sauti, sipati watu wenye kuona umaana wa kile ninachokifanya. Zaidi napata watu wenye kunishambulia juu ya kile ninachokifanya. Ingawaje si wote, wako watu wanaoelewa, wako watu wanaopona pia katika hiyo. Tunafahamu kwamba si kwamba wote wataelewa kwa sura na kwa picha ya aina moja, lakini inasikitisha na inaumiza sana unapokuwa unalenga kuokoa, lakini bado unaonekana ni kama unaharibu. Ngoja niendelee kusoma andiko hapa. Ngoja kusoma maandiko hapa. Ni mbili hiyo hiyo nafikiri B hapa nasema kwa naambia lihubiriwe neno, uwe tayari kwa wakati usiofaa. Lakini naambia karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana nirudi kidogo, kukaripia, kukemea na kuonya. Natamani nielezee sana hapa kwenye kukaripia, kukemea na kuonya. Hapo pamekuwa na namna nyingi sana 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 za wanadamu wengi kutupa shutuma kwa wahubiri wengi wanaoonya, kukaripia na kukemea. Huwa ushambuliwa vikali na kuambia kwamba ana hukumu, kwani ye Mungu? Una hukumu, kwani we Mungu? Huwa unapomuonya mtu na kumkemea, acha upumbavu, acha unachokifanya, unapotosha watu wa Mungu, unapotosha jamii ya Mungu, unapotosha. Acha ndugu, acha upumbavu huo, acha ujinga huo. Huwa uinuka watu kwamba sasa huyu ana hukumu. Hata ukisema kwamba utakufa, utakufa hivyo unavyofanya, utaenda jehanamu ya moto kwa hayo unayofanya, utasikia watu wasema, ah, huyu ana hukumu. Ona sasa ana hukumu kama yeye ndio Mungu, ana hukumu. Huwa wengi sana huinuka hapo na kusema ana hukumu kama yeye ndio Mungu. Ndugu, hapana, hahukumu. Anakuonya, anakukemea, anakukaripia. Ili ni agizo. Ameambiwa asiache kuonya, kukemea na kukaripia. Kwa hilo tumeagizwa pia tunapofundisha au tunapoonya, tumeambiwa tuonye, tukemee, tukaripie. Kwa kukaripia pia ni sehemu ya Injili. Injili sio kile tu kinachokufariji. Huwa nimeona vijana wengi sana wamekuwa wakihama makanisa, wakikimbia makanisa. Huwa mchungaji akikuonya tu juu habari ya tabia fulani, akikukemea juu habari ya tabia fulani, unatafuta kanisa. Vingine kama vimejua kidogo na maandiko kidogo, mara vinajiita na tayari nao wanaambia na mimi nimeitwa. Kiburi kimejaa, dharau zimejaa, ushikiki wa mbiliki umeitwa, eti na wewe tayari ni mtumishi. Kisa tu ulikuwa unapewa nafasi za kuhubiri pengine kwenye hilo kanisa, unajua vifungu vya Biblia, umekariri maandiko fulani fulani, nawe tayari umeitwa. Hapo ndipo unapopata sasa vibaka hao walioko mitaani hao. Kidogo tu mtume na nabii, kidogo tu nabii. Hawa tunawavuna sana hapa kwenye kukemea na kukaripia. Yaani kinachosumbua kizazi hiki tulichopo mimi na wewe, wengi hatuko tayari kukemewa juu ya tabia zetu mbovu na mbaya. Kwa akitokea mtu tu aliyenyoka na kusudi la Mungu akikukemea juu ya habari ya tabia zako mbaya mbovu, hana hekima. Mchungaji gani mwenyewe yule hana hekima? Ndugu, si unasoma Biblia ipi? Hii Biblia Ndiyo inayosema Paulo anasema na alimkemea Kefa mbele ya wote. Kefa ni Petro ambaye ni askofu, ambaye ni mtume, ambaye amepewa kazi ya kusimika kanisa la Mungu. Anakemewa na Paulo aliyeitwa Sauli, aliyekuwa muuaji, anakemewa na bado imeitwa Injili. Petro anakemewa na Yesu Kristu akiambiwa kwamba rudi nyuma ewe shetani, ukikwazo kwangu. Unafikiri yale maneno alikuwa anamvutia Petro alivyokuwa akiambiwa na Yesu? Mwanafunzi mwaminifu amekuwa ameacha shughuli zake, alikuwa ni mvuvi, ameacha shughuli zake za uvuvi, anamfata Yesu, na bado katika nyakati nyingi alionyesha kutaka kumtetea Yesu, na hata katika lile bado alikuwa anaonyesha ni jinsi gani yeye alivyo tayari kwa lolote kwa ajili ya Yesu. Anaambiwa rudi nyuma ewe shetani, ukikwazo kwangu. Alikemewa mpaka mtu anaitwa shetani, hapo tayari haambiwi kwa lugha nzuri tena. Ni Yesu Kristu, baba wa Ukristu, anamwambia mwanafunzi wake ambaye baadaye anakuja kuahidi kulisimika kanisa, ambaye baadaye anakuja kumwita Petro, wewe ni jiwe. Leo hii ukisimama kusema makosa ya watu, una hekima. Hususani huyo mtu tu akishakuwa na umaarufu fulani hivi, anafuatiliwa fuatiliwa na watu wengi, anafuatiliwa na jamii ya watu wengi, maarufu fulani hivi, huyo usimguse, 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 usimguse. Hata baadhi ya wanadini nao watakuwa kinyume chako na watakuletea na maandiko ya kumtetea mtu huyo. Lakini je, tuishie hapo? Niendelee kusema ni kwa nini tunazidi kuendelea na kuvumilia? Biblia inasema, maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hizo ni nyakati tulizonazo kwa wakati huu sasa, zilitabiriwa. Sikiliza, anasema tufanyeje sasa? Naambia bali wewe, tano hiyo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa nitimilize huduma yangu. Kwa mimi nimeambiwa nifanye tu, haijalishi nitaeleweka, haijalishi mtanielewa, haijalishi nitapokelewa, haijalishi nitaambiwa nimepotoka, haijalishi nitaambiwa ninahubiri watu, nimeambiwa nifanye tu, nifanye tu, nifanye tu. Kwa sitochoka kufanya, sitochoka kuhubiri, sitochoka kufanya kazi ya Mungu kwa matusi ya aina yoyote, kwa sura ya aina yoyote. Kwa wote mnaowaona wanahubiri au wanasema sana makosa ya watu, sio kwamba wanakurupuka watu wa Mungu, sio kwamba wajui injili ni nini, sio kwamba wahubiri injili, bado ni injili hiyo, bado ni injili. Hawajatoka kwa Mungu, hawajatoka kwenye kusudi la Mungu, bado wapo ndani ya kusudi la Mungu waliloitiwa.
Mungu, baada ya kusema haya, niweke wazi na niliweke sawa sana hili nililoliongea au haya niliyoyaongea. Ni kweli nimezungumza, na hapa nilikuwa naongelea sana sababu ya kuhubiri makosa ya watu. Ni kwa nini tunahubiri makosa ya watu? Lakini angalizo kwako wewe unayehubiri makosa ya watu. Angalizo kwako wewe unayehubiri makosa ya watu. Nikuoshie wewe na mimi tunayehubiri makosa ya watu, tuhakikishe tunachokihubiri tunakiishi, tunachonyoshea mikono tumekivuka au tumekiepuka. Tusiwe kituko, tusiwe ni watu wa kunyosha mikono kwa wengine, hali ya kuwa bado sisi wenyewe tuna makando makando mengi sana kwenye maisha yetu. Bado hawa watu hawatuelewi kwa mengi, hatueleweki kwa mengi, bado tumeng'ang'ana kunyosha sana wengine. Tunyoshe tukiwa sisi wenyewe tumesimama vyema na lile kusudi la Mungu tuliloitiwa. Moja kati ya eneo ambalo siachi kumsihi Mungu azidi na asiache kunionyesha udhaifu wangu mimi ni kwenye eneo hilo. Ni kweli ubaya wowote nitakaouona hadharani nitausema, lakini kuna wakati usishangae sana kuona nitaelezea hata udhaifu wangu mimi. Usishangae kuniona nikielezea udhaifu wangu, kwa sababu katika udhaifu wangu pia kuna mtu anatakiwa kuokoka. Baada ya kumwambia mimi nilikuwa na udhaifu huu, nimefanya udhaifu huu, nimefanya makosa 1, 2, 3, nilishindwa kufuata maagizo 1, 2, 3. Kwa kushindwa kufuata yale maagizo yameniletea madhara 1, 2, 3. Uko ushuhuda nitauleta hivi karibuni ambao utakuwa ukielezea madhaifu yangu tu na madhara yaliyopelekea kwenye maisha yangu madhaifu hayo. Takuja kukuelezea hivi karibuni tu. Mungu atupe neema mimi na wewe ya kulisongesha daima kusudi lake. Mshirika wa kawaida kabisa. Ni mshirika wa kawaida kabisa. John Mwakonye ndio jina langu. Kazi yangu ni mpiga picha. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa hiyo nafahamika kama mpiga picha na alimaarufu kama mpiga picha kwenye maeneo ninayoishi. Kwa nifahamike hivyo. Vyovyote unavyoweza kuniweka wewe niweke, lakini naweka hadharani hata juu ya kazi yangu, lengo ujue kabisa kwamba kuhubiri ni jukumu la kila aliyeamini, sio jukumu la mchungaji, mwinjilisti au nabii fulani au mtu fulani unayemwona ndo ana kipawa cha kuhubiri. Jukumu la kuhubiri Injili ni la kila aaminiye. Biblia inasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Wana kwa maana ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni walisi nyumbani mwa baba yao. Ikiwa ni walisi nyumbani mwa baba yao, basi wanacho cha kufanya nyumbani mwa baba yao. Kwa nami ni mfanya kazi nyumbani mwa baba yangu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.